Poa kabisa.
Maisha yanakwenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko safi, alhamdulillah napumua.
E bana, umependeza, lakini kubwa zaidi ambalo lina trendi hivi sasa katika mitandao ya kijamii, tukiangalia watu wanajiuliza kwa nini Erasto Nyoni thank you, kwa nini Jonas Gerard Mkude thank you, lakini Ismail Sawadogo hadi hivi sasa hajapewa thank you. Kuna watu wanaleta ukakasi katika hili. Wewe kama mtaalamu wa soka, kama mchambuzi, kama shabiki, unalizungumziaje hili?
Swala la Ismail Hemedi Sawadogo tutamwachia viongozi kwanza kuliamua, kwa sababu kuna vipengele vya kadhaa vya kuvunja mkataba na Ismail na mchezaji yoyote tofauti tuna Hemed Ismail Sawadogo.
Ndio, ndio,
Na ukija kuangalia ile balance clause au release clause ya mchezaji inaruhusu kuondoka, kuna fedha zinahitajiwa ziweze kulipwa kwa mchezaji.
ndio,
Sasa kuna amount ambayo mwenyewe anahitaji apewe yote ndio aweze kuachana na Simba Sports Club. Wao kuna vikao kadhaa vimefanyika kwa wawakilishi wa Hemed Ismail Sawadogo hapa Dar es Salaam, kwa sababu yeye mwenyewe mchezaji yuko Burkina Faso, hayuko hapa.
ndio, ndio,
Kwa hiyo bado hajafikia tuseme mwafaka.
mwaka,
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, ndio maana unaona thank you ya Hemed Ismail Sawadogo haijatoka kwa sababu hiyo, kwa sababu kuna fedha hao tunaona ambao majina yao nane yameshatangazwa. Kuna fedha Simba imetumia nyingi mpaka sasa hivi Simba imetumia more than 1.7 bilioni kwa wachezaji ambao imewaacha kuvunja nao mkataba.
ndio,
Kuna wengine wamechukua milioni 200, kuna wengine wamechukua milioni 100, wengine mpaka 300 kuvunja mkataba.
ndio, ndio, ndio,
Ndio athari za kuvunja mkataba. Na unapofanya marekebisho au reshuffle ya kikosi kama hii, kuna athari na athari zake ndo kama hizo. Hemed Ismail Sawadogo ni mmoja wapo ambaye release clause yake ni kubwa sana, unanielewa, kwenye mkataba wake. Kwa hiyo watafika mwisho na management, na mwisho wa siku management itakuja na statement maalum kuhusiana na mchezaji Hemed Ismail Sawadogo. Ingawa mchezaji mwenyewe anatamani kuendelea kubaki kikosi cha Simba, anatamani apewe nafasi nyingine msimu ujao au na kikosi cha Simba, kwa sababu anahisi kuna kitu anacho ameshindwa kukifanya kwa wana Simba. Kwa hiyo anahisi akipewa muda next season anaweza akaonyesha kitu hicho mbele ya wana Simba. Lakini Simba kama Simba anatamani kuvunja naye mkataba, na ndio maana kuna hizo sintofahamu nyingi zinazoendelea.
E bana, kuna swali huwa najiuliza. Hivi ni kwa nini tunakuwa tuna vipengele vya kuvunja mkataba, isiwe na vipengele vya kuwauza wale wachezaji ambao tunaona sisi hatuwahitaji katika timu zetu? Pengine hivi sasa tunavyozungumza, Erasto Edward Nyoni, Jonas Gerard Mkude, kwa nini asitoke Simba akasajiliwa timu nyingine? Kwa nini asitoke Simba akasajiliwa timu nyingine? Imekuwa na kipengele cha kuvunja mkataba na muda mwingine timu inashindwa kulipa zile fedha ambazo mchezaji anastaka ili aweze kuvunja mkataba.
Sio kwamba timu ina haina vipengele vya kumuuza mchezaji, hapana, la hasha, isipokuwa mchezaji kama Erasto Nyoni alipewa mkataba mwaka mmoja, mwaka jana, season iliyopita alikuwa na Simba mkataba wa mwezi mmoja, wa mwaka mmoja, na maana mkataba wake unaisha mwezi wa 7 tarehe 25.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo mchezaji kwa nini unampa mwaka mmoja? Kwa sababu ya performance wise, current form ambayo anayo, lakini mchezaji huyo umempa mkataba mwaka mmoja, maana yake huyo mchezaji kama msimu unaisha huwezi kumuuza.
Ndio.
Unanielewa? Mchezaji ukiwa na mkataba naye ndio ambako unaweza kumuuza kama kuna team X itamhitaji mchezaji huyo. Unanielewa? Kwa hiyo Erasto Nyoni alikuwa na mkataba mwaka mmoja, msimu uliopita aliongezwa mkataba mwaka mmoja ambao unaisha tarehe 26 ya mwezi huu hapa wa 7.
Ndio.
Unaona jinsi gani ambapo huwezi kumuuza mchezaji huyo kwa sababu anakuwa ni free agent. Unaelewa vizuri? Lakini tuna wachezaji kadhaa tumeshawahi kuwauza Simba. Mchezaji kama Luis Jose Miquissone, Simba imeuza zaidi ya 1.5 bilioni kwenda Al Ahly kwa sababu alikuwa na nini?
Ndio.
Ana mkataba na Simba ambao bado upo, unamnyima uhuru wa yeye kuondoka eneo la kazi yake. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana Simba ikaja kafanya biashara hiyo ya faida kubwa. Then kwa mchezaji kama Clatous Chama, alikuwa na mkataba wa Simba akahitajika sehemu nyingine kwenda RS Berkane, tukauza, hakwenda kama free.
Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo jibu lako la swali lako ndio hilo kwamba hawa wameondoka kama free agent kwa sababu mikataba imeisha. Hata Jonas Rafael Mkude mkataba wake ndani ya Simba umekwisha. Kwa hiyo kama angekuwa na mkataba mwingine ndani ya Simba, alafu kuna team A au team X inamhitaji, huenda angekuja mezani kwa Simba kwa ajili ya kuzungumza hii biashara huru na hatimaye mchezaji huyo akauzwa kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Tukizungumzia upande wa kuaga wachezaji, thank you zimekuwa nyingi. Pengine target za wekundu wa Msimbazi Simba ni zipi kuhakikisha wanarejesha yale mataji ambayo misimu miwili iliyopita wameyakosa yote? Pengine target zao ni zipi?
Simba Sports Club kama unajua tumepoteza vikombe misimu miwili. Maana yake msimu uliopita tumekosa ubingwa na msimu huu. Kwa hiyo pressure wanachama, mashabiki ni kubwa. Mashabiki wa Simba wanataka vikombe. Mashabiki wa Simba wamezoea ushindi, wamezoea kushinda always. Sasa wanapoiona timu yao haijapata vikombe misimu miwili na kuna baadhi ya mapungufu yapo na kikosi, ndio hapo pressure inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo unahitaji kufanya reshuffle ya kikosi, Maboresho madogo madogo ambayo yapo ndani ya kikosi ili tupate kikosi ambacho ni kipana na ambao wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu watakao kutuvusha hapa.
Ndio.
Lengo la Simba ni kuchukua CAF Champions League msimu unaokuja au misimu ijayo. Lengo la mwekezaji pia ni kuchukua CAF Champions League, iwe ni timu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika. Unafikiri tutafika huko bila kuwa na kikosi bora?
Ndio.
Hapana. Ndio maana yale wachezaji ambao viwango vyao tunaona vimeshuka wanapewa mkono wa kwaheri ili zije quality player nyingine nzuri zaidi ya hawa ambao tunahisi watatufikia kwenye nchi ya ahadi. Kwa hii ni mwendelezo wa kila wa vilio litatimia, kwa sababu Simba ndo mwanzilishi wa kila jambo jema kwenye tasnia ya mpira nchi hii.
Na unahisi litakwenda kutimia hilo?
Hata CAF Champions League sisi tutakuwa timu ya kwanza kupeleka Ikulu kikombe cha CAF Champions League na sio wengine, unanielewa? Ndio maana unaona hichi kinachofanyika na management ya Simba, uongozi wa Simba kupunguza wachezaji, kuwapa mkono wa kwaheri, sajili zitakazofuata ni kuitikia mwitikio na mahitaji ya wanachama na mashabiki wake. Kelele, changamoto na challenge ambazo wanachama kwa wakipeleka kwenye bodi ya kurugenzi wa Simba, kwenye management, ndio ambayo inazaa hichi ambacho kinaonekana. Ni maamuzi magumu yanafanyika kutengeneza kikosi, tuwe na kikosi imara. Ilikuwa msimu hili iliyopita au msimu wa jana, ulikuwa ukiwaingiza wachezaji 11 ndani ya kikosi cha Simba, wakiingia uwanjani kwenye benchi la ufundi unakuwa hakuna tena wachezaji wengine ambao unaweza kuwaingiza wakaenda kupindua meza.
Ndio.
Tunataka Simba isiwe ya design hiyo, Simba ambayo inashinda kwa Mkapa tu peke yake.
Ndio.
Tunataka Simba ikienda Wydad Casablanca, uwanja wa Mohamed wa tano, inakwenda kupata matokeo. Simba ikienda Mamelodi, uwanja wa Loftus Johannesburg, inakwenda kupata matokeo. Simba ambayo ikienda kwenye kiwanja chochote kile barani Afrika itapata alama tatu na itarudi na ushindi. Hiyo ndio Simba tunayoiona. Kwa hiyo wana Simba wanahitaji mabadiliko makubwa, wana expectation kubwa na viongozi wao wamewasikia. Tunashukuru tumempata viongozi ambao ni wasikivu, CEO wa Simba Imani Kajula, lakini pia mwenyekiti wa bodi Salim Abdalla Try Again Buhene. Umeona hata projection ya bajeti ya msimu huu wameinflate kutoka mwaka jana tulivyokuwa bilioni 13.5 kwenda mpaka bilioni 24. Wow, fantastic. Very superb. Ni kitu cha kubwa sana kwa sababu unakwenda kupambana vilabu vikubwa giant ambao financial muscles ni kubwa. Mtu kama Ahly bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 65. Fikiria hata wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo bilioni yake bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 35. Yote mmesikia. Lakini timu kama Ahly peke yake bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 65. Sasa unawezaje kwenda kuishinda timu kama hiyo kama financial muscles hauko vizuri? Na ndio maana this time around viongozi wa Simba wamekuja na majawabu, wapandishe bajeti ambayo itameet demand. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Itakizi mahitaji yote kwa kila engo, kwenye operation zote za wachezaji, kwenye kulipa mishahara, posho wachezaji, lakini motisha, lakini ukiangalia pia logistic transportation. Simba msimu ujao tunashiriki mashindano mengi, tuna Super African Super League, tuna CAF Champions League, tuna NBC Premier League, tuna FA Cup hapo, tuna Mapinduzi. Kwa hiyo logistic transportation pamoja na vyakula, hoteli utazifanyaje? Lakini pia kusajili wachezaji ambao ni quality player, ambayo mtu kama Mohamed Jabrani utaweza kumchukua kama una budget ndogo. Mchezaji anauza bilioni 8, bilioni 5 thamani yake. Mtu kama Sambu Isambu Junior, top scorer wa Wydad Casablanca, huwezi kumsaini kama unakuwa financial muscles uko hivyo. Kwa hiyo ndio maana this time around viongozi wamekuja na jawabu kubwa, bajeti hiyo kubwa ili kuiweza Simba hii. Kama tulishia robo finali kwa bajeti ya kawaida ya bilioni 13.5, je, tukiongeza bilioni 24 tutameet hitaji la wanasimba kufika fainali ya CAF Champions League na hatimaye tuchukue hichi kikombe cha CAF Champions League ambacho ndio kiio na ndoto za wanasimba leo hii.
Nataka kwenye bajeti tumekuja sehemu ambayo nakusubiri ufike. Maji madogo haya. Inazungumzwa mashindano ambayo umeyataja hapo Simba na shiriki sio mashindano mapya. Liliongezeka na hii Super League. Bajeti ilikuwa ni 13.7. Baada ya watani kutangaza 20, haikuchukua hata siku 4. Simba wana boost budget mpaka 24. Inaonekana ni kama ile kutafuta usawa wa propaganda na siasa za Simba na Yanga. Kiuhalisia, unaamini Simba litakiwa na bajeti ya pili ndani ya mwaka mmoja mmoja malizika?
Hapana, labda nikurekebishe kidogo. Kuna mkutano mkuu uliopita wa Simba Sports Club ambao ulifanyika Januari pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere wa kimataifa, bajeti ya Simba mwaka huu haikuzungumzwa.
Januari. Bajeti ya msimu ilikuwa inazungumzwa 13, umeizungumza hapo mzee, kwa ulivyozungumza wewe hapo, si ndio?
Ya msimu uliopita
Kwa maana kwamba Simba kwenye bajeti yake ya mwaka mzima bajeti yake ni 13.7, si ndio?
5 ya yani hivyo 24.
Ambao sasa tunakwenda kwenye bilioni 24, si ndio? Inaonekana baada ya wananchi kufanya hichi kitu.
Hapana, iko hivi, labda niwarekebishe wapenzi watazamaji wa vyombo hivi vya habari na wasikilizaji na watazamaji kokote duniani. Bajeti ya Simba iliyozungumzwa na mkutano mkuu mwezi wa kwanza ilikuwa bajeti ya Simba ya mwaka 2022/21 ambayo ilikuwa bilioni 11. Ikawa bajeti ya mwaka 21/22 ambayo ilikuwa bilioni 12. Ikaja bajeti ya mwaka 22/23 ambayo ilikuwa bilioni 13.7. Unaelewa vizuri?
Bilioni 13.7. Kwenye kikao ikasemekana bilioni 13.5. Lakini bajeti ya mwaka huu ya msimu ujao, yani 23 24, haikuzungumzwa kwenye mkutano mkuu
Ambayo mkutano mkuu ni mwezi Januari, si ndio?
ya ulifanyika. Na hiyo bajeti kwa nini haikuzungumzwa? Kwa sababu kulikuwa kuna mahitaji mengine ambatana ambayo yalipaswa kuongezwa ili bajeti hiyo ikija kutamkwa isiwe ni bajeti yenye mashaka, aidha kuna source au vyanzo vya bajeti hiyo, lakini pili kuna matumizi elekezi na hasa kwa kupanda kwa dola. Unaelewa vizuri? Kwa sababu labda kama kitu ambacho hujui, bajeti za Simba zote zinapangwa in term of dollar. Labda kama kitu ambacho hujui, bajeti za Simba zinapangwa in term of dollar, sio T shilling. Na hii imetufunza kwa sababu unapanga bajeti ya dola milioni 3 kwa mfano, unapanga bajeti ya bilioni 10 ya T shilling, lakini Simba CAF Champions League inasafiri miji 8 barani Afrika ambayo inatulazima sisi to pay in term of dollar. Kwa hiyo ukichange from TZ shilling to dollar money, inajikuta kwamba hela ambayo umeivari ya T shillings ni ndogo, kwa bajeti yako inaonekana umejipunja, mnapata deficit kwenye pesa yenu, unanielewa?
Ndio.
Lakini mkipanga bajeti in terms of dollar, as if Simba imekwenda Morocco, imekwenda South Africa, imekwenda labda Misri, everywhere, ina maana ile tayari dola yenu inatumika. Payment ya Simba from Simba account kwenda kwenye mahoteli yote nyota 5 duniani inafanya in terms of dollar, na ndio maana this time around kuanzia misimu hii minne bajeti ya Simba inapangwa kwa dola. Kwa hiyo unajikuta kwamba bajeti ya mwaka huu ya bilioni 24 ilikuwa tujaisema kwa sababu hapa juzi
Hii ndio 23 24 unaizungumza 20, si ndio?
nakwambia 24 23 24 ilikuwa haijasemwa 24 ndio.
24 ndio hiyo bilioni 20 iliyotamkwa juzi Dodoma.